Mimi naitwa Akram Saidi, ni kapteni wa Matumbi FC. Nikizungumzia kikubwa kwenye swala mechi kama mechi. Mechi kwetu ilikuwa kama, yani ilikuwa 50-50. Wao wanacheza, sisi tunacheza. Kifupi kwamba hii ni kama finali yani. Atakayeshinda hapa yani ataenda kucheza finali, itakuwa finali rahisi. Hii ni kama finali nyingine tu. Kikubwa sisi kama sisi tulipeana morali tu, hamna chingine. Morali ndio ilitufanya turudi tuweze kuwa vizuri na tuweze kucheza vizuri mpaka watu wengine waone kama tunaweza. Na tuliamini kwamba tunaweza kupata matokeo kutokana na morali ambayo tulipewa wenyewe kwa wenyewe, tulipeana, viongozi nje walitupa, inawezekana. Ila ndio hivyo, Mwenyezi Mungu akuwa upande wetu. Bahati mbaya tumepoteza.
Mimi nafikiri ubora wetu ulikuwa tangia tunaanza mashindano, nia yetu ilikuwa ni kuchukua ubingwa, kufika mbali, hatua za mbali, na tulijiandaa kwa ajili ya hilo. Na nafikiri ndio ubora wetu hapo hapo, na siku zote tunakuwaga hivyo. Ni kawaida yetu kisiwani. Kwenye mpira na hasa mechi ya nusu finali, matokeo huwa kama hayo yanakuwa tunayatarajia. Lakini tuliweza kupata goli, lakini kama unavyoona mwenyewe goli lao walopata, refari mwamuzi naye ni binadamu. Ilikuwa sio penalty, nimetuliza mpira ila refa kaweka penalty, tumekubaliana nayo. Tumecheza na hatimaye tumeweza kuibua kwenye matuta, tumekuwa washindi. Mimi nawaambia tu kwamba sisi katika historia yetu Kisiwani United hatujawahi kufungwa mechi ya finali tangia tuanze mashindano yote. Kwa hiyo wajiandae tu.
Kozi tumejiandaa kwa ajili ya hii mechi. Kwanza hawa ni wapinzani wetu kwa sababu ni wenzetu, tunakaa nao Tabata, lakini ni moja ya timu ambao tukikutana siku zote kunakuwa kuna kazi. Kwa hiyo tulijiandaa kwa hii mechi na tunashukuru Mungu tumefanikiwa, tumepata matokeo. Of course kwa sababu mechi ilikuwa ngumu kwa namna moja au nyingine, kwa nafasi tulizokuwa tumepata tulishindwa kuzitumia kweli, lakini tulibahatika kupata nafasi kipindi cha kwanza tukaitumia, lakini tulikuwa tuna delay. Kama unavyojua mechi zikiwa ngumu inavyokuwa, tulikuwa na delay kidogo, tukawa tunakosa magoli, tukawa tunapoteza mipira, lakini all in all tunashukuru Mungu tumepata matokeo. Sisi tangu mechi ya kwanza tulivyoingia tulikuwa tunasema kila mechi ni finali. Kwa hiyo tunaamini hata hao wanaokuja wajipange, kwa sababu hii ni timu ina muunganiko wa watu wote. Kuna vijana wa kila aina kwenye hii timu, kuna watu wenye uwezo, kuna watu wasiokuwa na uwezo, wote kwa pamoja tunatengeneza Kisiwani. Lakini watu ambao wana mapenzi na timu yao ya kweli. Ninavyokuambia tukitoka hapa tunakwenda kuanza maandalizi ya mechi ijayo. Kwa hiyo hajae, hajipange, hili kombe ni letu, na tunashukuru Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Segerea kwa hichi alichokifanya, kwa sababu ni kitu kikubwa kinatukutanisha vijana, lakini kinawakutanisha vijana wengi katika jimbo la Segerea. Mashindano kwa muonekano, mashindano ni mazuri, lakini tumefanikiwa sana katika haya mashindano. Kuna vipaji vilivyoibuliwa, lakini kuna wachezaji ambao walikuwa hawaonekani wameonekana. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine ni mashindano ambayo yametusaidia sisi wanasegerea, lakini watu wa Kisiwani na watu wa jimbo hili kwa ujumla, yametusaidia na tumeweza kupata vipaji. Kwa hiyo ni mashindano ambayo yanatakiwa yawe endelevu katika majimbo yote, wilaya zote hivyo, kwa sababu lengo letu ni kuinua. Kama tunafahamu wote, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, yeye amewekeza katika michezo. Kwa hiyo na sisi tuna kila sababu ya kuhakikisha tunamsupport katika michezo.